Bana, hii ni Supa TV na hili ni jiji la Arusha ambako masaa machache kutoka hapa kutakuwa na mchezo mkubwa wa fainali ya kombe la FA. Ni Yanga wananchi dhidi ya Coastal Union, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika jiji la Royal Tour. Tunaye shabiki wa klabu ya Yanga hapa. Kwanza nataka tuanze kwenye jina lako, alafu niambie namna ambavyo umejiandaa kuelekea kwenye shangwe kubwa la mchezo huo hapo baadaye. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Rashidi Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo, kipenda niite Bajeba kwa sababu ndio jina ambalo nalititle. Okay, nianze kusema kwamba tumetoka Dar es Salaam kama tulivyokuwa tukitoka nyakati mbalimbali na kuelekea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Kwa mara ya kwanza tukachukua ngao ya jamii tukiwa Dar es Salaam katika jiji letu. Na kwa mara nyingine tumechukua ushindi au uliotukisha kwa sisi tena mabingwa tukiwa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kumbuka tumekwenda mikoa mbalimbali na kutafuta pointi tatu, pointi tatu ambazo zimetuweka hapo tulipo. Leo tuko hapa katika jiji la Arusha tukijiandaa kukutana na hawa Coastal Union kwa kutoka Tanga. Hawa ni watu ambao au tuseme ni timu ambayo tushakutana nao zaidi ya mara moja katika ligi ya NBC, tushakutana nao mara mbili, na katika ligi hii hapa tunakutana nao mara moja. Tunawahakikishia kimchezo sisi tuko juu kwa sababu wenyewe mmeona unbeaten mpaka sasa tumekuwa unbeaten. Hakuna alitufunga sisi na kuchukua point tatu zetu. Sasa basi kama tumekuwa unbeaten, tunahakikisha hata mchezo wa leo tutasimamia nafasi yetu ya kuwa unbeaten. Tutawafunga Coast, sisemi magoli mangapi kama ilivyokuwa kawaida yangu. Na sio rahisi, ingelikuwa tunagombea pointi tatu pointi tatu, ningesema leo tunataka pointi tatu na hatuwezi kupata pointi tatu bure au zikasomeka tu pointi tatu bila magoli. Kwa hiyo niseme Coast hiyo umejiandaa, tunakupongeza kwa sababu tunaamini leo kutakuwa na burudani safi, watu watafurahia mchezo, maana utaona hata ile tekniki za Kiulaya zile watu wanavyotumia kule mpaka mtu anapiga goli 5 6. Wewe kuheshimu, hatuwezi kufunga goli hizo kwa sababu tunakupenda kijana wetu, kwa sababu unachipukia. Wewe sisi tunataka tukuombe. Hatukuombi, tunakulazimisha kutokana na performance itakayoonekana uwanjani. Tunajiamini wachezaji tunao wazuri, tunajiamini kwa sababu tuna hali ya kibingwa bingwa. Hivi tunavyozungumza na nyinyi watu wa Coast kwamba mtambue kama mnaongea na bingwa ama mabingwa wa 2020 ngapi?
21 22.
21 22 ndio tunatawala sasa hivi. Ina maana sasa hivi huwezi kupata bingwa mwingine katika taifa letu. Na katika ufahamu wangu mdogo nafikiri ni timu ya unbeaten ambayo inawezekana duniani huko ukafananisha labda timu moja au mbili, ama tukasimama kama unbeaten peke yetu Young African Sports Club. Niseme kwamba tunayo furaha sana, hali ya hewa ni nzuri, tunaamini kwamba watu watapata burudani kama ilivyoandaliwa.
Nataka uniambie kitu kimoja. Tarehe 26 Jumapili katika jiji la Dar es Salaam, sio tu Jamhuri ya Muungano Tanzania, sio Afrika Mashariki, bali ni Afrika ilizizima kwa namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Yanga mlijitokeza kupokea kombe la NBC Premier League.
Ndio.
Endapo leo mkimpapatua na kumpasua Coastal Union, tutegemee kuona lumbesa kama tuliona Dar es Salaam.
Kabisa. Yaani vitu hivi kwa Yanga ni kawaida. Tulikosa tu kufanya mambo haya kwa muda mrefu, takriban miaka 4. Tulikuwa tunaangalia tutumie staili gani tukapoingia katika nafasi yetu. Lakini tumeingia, wataelewa tu. Tutafanya mambo makubwa sana. Kuna clip moja mimi niliwahi kuzungumza kwamba Yanga msimu huu unaoelekea huu wa usajili wa kipindi hiki kwamba utafanya mambo makubwa sana. Angalia mambo yaliyofanyika katika timu ya Yanga ni makubwa mno kweli. Mpaka hivi ninavyozungumza hakuna katika nchi yote katika bara letu la Afrika aliyefanya mambo kama yale. Sasa watarajie kuyaona kwa mfululizo. Leo tunajiandaa tena kisaikolojia na baadaye tutakuwa kifiziko kwa ajili ya kuonyesha tulichokifanya Dar es Salaam. Lakini zaidi na zaidi wataona misimu inayoendelea nini Yanga wamejipanga, wanafanya nini. Na kingine zaidi nakwambia kwamba huko tunapokwenda kimataifa, yani kuna mambo makubwa pia yatafanyika. Kwanza napongeza GSM, wamejipanga vizuri, tunaona kabisa wanatuletea majembe ya kueleweka kuongeza nguvu katika nguvu tulio nayo. Yani kifupi, yani Yanga itakuwa inafanya tu mambo ya ajabu ajabu. Kuna matechnician, kuna maprofesa, kuna watu ambao wanafanya makubwa sana ambao wana talent. Kwa hiyo watatumia talent yao kuleta sifa kubwa sana katika Yanga.
Bwana, hizi nataka watu wangu waone.
Yeah.
Usiongee maneno mengi. Hizi Hii ni bunduki eh?
Hii hapa ni bunduki.
Na hizi ni mabomu kwa Coast hapa.
Haya ni mabomu haya. Tukiona kazi inatusumbua kidogo tunalipua tu.
Mabomu.
Haya mabomu.
Hapa kama Ukraine kama Urusi.
Ni kweli kwa sababu Urusi nao kutegemea kuingia katika mazingira kama haya, au Ukraine wenyewe kutegemea kuingia katika mazingira, lakini ilipotokea wakaingia katika mambo kama haya.
Au sio? Kwa hiyo Costa,
Na sisi tunasema Coast, wao wameingia kwenye vita vya Ukraine na Urusi, kwa hiyo shughuli unayo.
au sio?
Kazi unayo leo.
Bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Mzee wanipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe. Nyuma ya kamera yupo Abu Ramadhani. Tafasiri ni ile ile. Usikasirike, nipigie simu nikuelekeze tunafanyaje. Hadi wakati mwingine, tupo Arusha. Chao.